Hujambo ndugu mtazamaji, popote pale unapoitazamia runinga ya KTN, natumai ubuheri wa afya na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa taarifa zetu za KTN leo. Leo hii ikiwa ni tarehe 2 mwezi Julai mwaka 2013. Naitwa Mary Kilobi.
Nami vile vile kwa moyo mkunjufu na kukaribisha uweze kujiunga nasi kwenye taarifa za KTN leo. Mwanakwetu ananiita Ahmed Darwish na kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu tulizozipa kipaumbele.
Licha ya uamuzi wa mahakama hapo jana wa kuwataka walimu warejee kazini hii leo, walimu wameasi amri hiyo na wengi wao kutatiza shughuli za masomo hasa katika shule za umma. Mamia ya wananchi wakiwemo wanaharakati mbalimbali walikusanyika katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi kwa maandamano ya kupinga mswada utakaowasilishwa bungeni kuhusu ushuru utakaotozwa bidhaa mbalimbali za kimsingi. Mwanamume aliyeshutumiwa kuhusika kimapenzi na mkewe aliyekuwa waziri Raphael Tuju, Ruth Akinyi, amepatikana amefariki. Maafisa wa polisi wanasema kuwa mwili wa Tony Ogunda ulipatikana nyumbani katika eneo la Upper Hill hapa jijini Nairobi. Na imekuwa ni pigo kuu kwa mbunge wa Kibwezi Patrick Musimba ambaye amepoteza kiti cha ubunge cha Kibwezi kwa aliyewahi kuwa mbunge wa eneo hilo Kalembe Ndile. Baada ya kuhesabiwa upya kwa kura, ilibainika kuwa Kalembe alipata kura 16,891 ilhali Musimba alipata kura 16,773. Licha ya Kenya kumaliza katika nafasi ya 4 katika kombe la dunia la raga kwa wachezaji 7 kila upande, kikosi cha Kenya kilipata mapokezi ya aina yake. Magari maalum aina ya limousine yalitumika kuwasafirisha kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Karibu. Baada ya bunge kupokea mswada wa kuongeza ushuru bidhaa zikiwemo vyakula ambazo hazikuwa zikitozwa ushuru, wananchi wamepinga vikali mswada huu ambao ukipitishwa basi utapandisha bei ya bidhaa za kimsingi.
Bidhaa hizo ni kama vile unga, maziwa, mchele na hata mafuta ambayo tayari yameonekana kuwa yako katika bei ya juu mno. Agnes Penda anatuangazia jinsi bei za bidhaa hizo muhimu zitakavyopanda na iwapo mswada huo utakuwa ni wenye kupitishwa.
Wakati wa chakula cha mchana na mikahawa jijini imesheheni wateja. Katika mkahawa huu eneo la Upper Hill, chakula kijikoni na wateja wamiminika. Ni eneo ambalo chakula chake ni cha bei nafuu. Hapa utapata chakula hadi shilingi 15 katika kiwango cha chini. Ugali kwa nyama ndicho chakula cha bei ya juu ikiwa ni shilingi 150. Bei ya wananchi ambayo huenda ikapanda maradufu iwapo bunge litapitisha mswada wa kuongeza ushuru bidhaa muhimu na kuzifanya kupanda bei. Bidhaa kama unga wa mahindi na ule wa ngano, maziwa, mchele zinazotumika kwa chakula zitapanda kwa asilimia 16. Kwa sasa unga wa mahindi mfuko wa kilo 2 ni shilingi 107 kwa kadri kama tulivyojionea kwenye duka la jumla.
Kuna baadhi ya bidhaa zingine zitabidi ikifika kabla ya mwisho wa mwezi kufika, unaongezea. Jua jamii inategemea na idadi ya jamii yako. Kama jamii yako ndogo ndio hivyo, kama ni kubwa mfuko pia nayo lazima ugharamike.
Na ukifanyiwa hesabu kuongezwa na asilimia 16 basi itakuwa shilingi 124. Ule unga wa ngano ni shilingi 128 na utakuwa shilingi 148. Mchele kilo moja pishori ni shilingi 184 na ukiongezewa basi itakuwa shilingi 213. Maziwa yatapanda kutoka shilingi 40 hadi shilingi 46. Mkate nao ni shilingi 65 na utakuwa shilingi 75. Wapishi na wanabiashara katika mkahawa kama huu wameeleza kuumia zaidi iwapo mambo yatakuwa hivyo.
Hiyo VAT nikifanya nini hiyo tutaumia, sababu si unajua kawaida mahali tunafanya kazi ati mshahara itaongezeka, bado nakuwa tu pale pale. Kwa hivyo ikiwa mshahara wangu ni kama 1000, si unaona sasa nitaumia kama nusu yake.
Tukienda upande wa chakula, wakipandisha unga, kama sisi wanabiashara wadogo wadogo tutaathirika sana, kwa sababu sisi ni walezi na watoto wetu wanakula kupita wapi kwa hizi biashara zetu ndogo ndogo.
Ni mzigo ambao utamlemea mwananchi ambaye amelalama bei ya bidhaa tayari iko juu mno.
Ni hatua ambayo imewaghadhabisha wengi, na hata shirika la COFEK leo liandaa maandamano nje ya bunge ili kupinga kupitishwa kwa mswada huo ambao unalenga kuongeza mapato ya kitaifa. Sasa jicho lipo kwa bunge kuamua iwapo mwananchi anayezidi kuumia kwa gharama ya maisha atagandamizwa zaidi. Ni dhahiri bei ya chakula itakapopanda basi ni mwananchi atakayeumia. Mfano hapa chakula kinauzwa kwa bei nafuu na wengi huenda wakashinda njaa. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.
Na kabla ya mahojiano ambayo yatakujia mwendo usiokuwa mrefu, mamia ya wananchi na wanaharakati mbalimbali walikusanyika mapema hii leo katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Umati huo ulikusanyika kwa lengo la kufanya maandamano ya kupinga mswada utakaowasilishwa bungeni kuhusu ushuru utakaotozwa bidhaa mbalimbali za kimsingi. Mswada huo wa ushuru wa VAT unanuia kujumuisha baadhi ya bidhaa na kuondoa nyingine zisizotozwa ushuru wa asilimia 16. Wakenya sasa wana hamu ya kujua ni bidhaa zipi zitakazowekwa ushuru wa asilimia 16. Wakenya walipongeza bajeti ya shilingi trilioni 1.6 ya mwaka 2013-2014, lakini wakawa na maswali kuhusu ufadhili wake.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, taarifa hiyo ya maandamano yaliyofanyika ama yaliyoshuhudiwa hii leo katika barabara za jiji la Nairobi inatufikisha katika sehemu yetu ya mahojiano na waandalizi basi ambao kwa njia moja wamehusika katika maandamano hayo ni muungano wa COFEK ambao wamekuwa wakipaza sauti kuhusiana na ongezeko la kiholela la bei za bidhaa muhimu. Studioni basi niko naye ndugu Steven Mutoro kutoka muungano huu wa COFEK ili aweze kutueleza mengi kuhusiana na sababu zilizofanya wao kuhusika katika maandamano ya hii leo. Ndugu Mutoro, karibu sana katika studio zetu.
Shukran.
Naam, kwa kwanza tu, kitu gani kimewachochea kufanya maandamano?
Kwanza kabisa hii gharama ya maisha itakuwa inapanda juu kulingana na mswada huu ukipitishwa, na ni kama tumekadhabishwa kabisa, tumesema hili halitawezekana.
Tunaposema mswada ama tunapozungumzia huu mswada, ni mswada gani hasa kwa mwananchi wa kawaida aliyeko nyumbani ambaye anatazama runinga yake kwa hivi sasa?
Mswada huu ni unaitwa VAT ama Value Added Tax.
Bila.
Mswada huu unaongeza asilimia 16. Tuseme kwa mfano unanunua paketi ya unga kwa shilingi 100 itaongezeka mpaka shilingi 116. Kwa hivyo inaongeza gharama ya maisha, na hiyo ni swala ambalo tumesema kama shirika, kama nchi hatuko tayari, kwa vile inafanyika wakati ambao walimu wanagoma na wafanyikazi wa sekta ya serikali wamekuwa ni kama kuna shida kabisa, hatuwezi uchumi hauwezi kujaribu kuweza kumudu gharama hiyo.
Lakini swali linalojitokeza, watu wanajiuliza kwamba je, ni bidhaa gani zilizolengwa na mswada huu wa VAT ama VAT bill? Ni bidhaa za kawaida tunazotumia kila siku au pengine ni bidhaa ambazo ni nadra sisi kwenda kuzinunua madukani kila siku?
Labda swali tungeuliza ni kwamba ni bidhaa gani ambazo zitaepushwa na mswada huu. Kwa vile mswada huu unasema zile bidhaa ambazo zilikuwa labda hazipo kwenye labda kwa ushuru huu zimewekwa kwenye bracket.
Katika ile bracket ya ushuru.
Kwa hivyo imekuwa shida, hakuna lolote. Hata Mheshimiwa Rais bidhaa yake ilikuwa ikinunuliwa labda ikiwa bila ushuru huu umewekwa kwa hayo. Wale wenzetu labda wako na ulemavu walikuwa na shida wote sasa hivi wenye wako kwa hii bracket, na tunaona ni vigumu. Iko na nia njema. Sheria hii iko na nia njema, lakini utekelezaji wake utakuwa duni kabisa.
Na sasa athari zake za kiuchumi kwa mwananchi wa kawaida ni zipi? Kwa sababu kila kitu mnapokipinga ama kitu kinachopingwa lazima kina madhara fulani.
Adhari ni nyingi. Kwanza itaweza kuleta ule bilioni 10 ambazo tunatazamia kutoka kwenye treasury wanatazamia, lakini gharama yake ya kupata zile bilioni 10 itakuwa zaidi ya hayo. Kwa hivyo itakuwa unatumia nguvu nyingi kuweza kupata donge kidogo. Kwa hivyo kulingana nasi wako na labda kunasema mbinu mbadala ambazo wangetumia kupata zile bilioni 10, wangoje labda uchumi uwe uimarike kidogo kabla tujaweza kusema tuanze kwa ghafla hivi.
Tumeona mataifa mengine yakiandamana wakilalamikia gharama za maisha kama vile Greece na mataifa mengineyo. Je, ni kwamba Iwapo serikali haitaliingilia kati swala hili, huu ni mwanzo tu wa maandamano mengi zaidi katika siku za usoni.
Kwetu sisi ni kama hata tunaona ni kama laana, kulaana kujaribu kuweka ushuru kwenye chakula. Labda tunaweka ushuru kwenye vyakula, na nchi zingine kama Marekani kwa mfano wanaweza kupunguza mpaka mafuta, bei ya mafuta, wacha tuseme mambo ya chakula. Kwa hivyo kulingana nasi hili ni swala ambalo tukitaka kuwa na maisha ni swala ambalo tutaendelea kulipigania. Maandamano yalianza hivi leo na tumepeleka petition kwenye ofisi ya rais na pia kwa ofisi ya spika. Itategemea venye bunge litajadili mambo haya, lakini naona ni kama maandamano yataendelea.
Sasa kilio chenu hasa mnachokitaka bunge kiweze kushughulikia ama afisi ya rais iweze kushughulikia ni nini hasa?
Tungeita public participation. Bili hii tu kwanza tumekuwa na ni kama kuchanganyika. Ile afisi ya Wizara ya Fedha ni kama imekuwa ikichanganya wananchi kidogo kwamba hawatatoza ushuru kwa vyakula mpaka Ijumaa. Jumamosi asubuhi ndio napata habari kwamba mswada huu bado unarudisha kwenye bunge. Utakumbuka kwamba mswada huu umekuwa kwenye shelf zaidi ya miaka 4. Alikuwa waziri wa fedha ambaye sasa ni waziri wa, president wa nchi hii, ndio labda alianzisha mswada huu. Kwa hivyo tuko na wasiwasi, na pia tumeelezwa kwamba rais aliweza kukutana na wabunge wa Jubilee kwenye State House. Tuna mswada, na wasiwasi kwamba labda hili limejaribu kujadiliwa kwenye State House kwamba mswada huu upitishwe, na tunaomba kwamba wabunge wakuwe makini kabisa na mswada huu.
Na, lakini unajua pia kuna swala ambalo litajitokeza labda kwa Mkenya wa kawaida kwamba aseme, je, wakati huu serikali na mambo mazito yaliyoko mbele yako, mfano mgomo wa walimu, walimu wanahitaji mishahara na nyongeza zaidi, hamuhisi kwamba nyinyi mtakuwa mnaisukuma serikali zaidi ili waweze kuliangalia swala hili, ili hali kuna mambo ambayo serikali haijayatatua?
Kwetu sisi tunaona ni kama marafiki wa serikali, tunajaribu kuiokoa serikali kwa vile tunawaeleza labda wajaribu wahudumie ile mambo ambayo ni ya kwa dharura. Lakini mambo kama ushuru, kuongeza ushuru, na ni swala ambalo tumekawia nalo kwa muda mrefu. Na pia ile swala ambalo pia linakadhabisha sisi kama mashirika ya sekta ya kibinafsi na mambo mengine hayo ni kwamba sheria hii haijatengezwa Kenya, imekuwa sponsored na wenzetu kutoka IMF, marafiki wa Kenya, na lakini sheria yetu inasema kwenye kifungu nambari 1 kwamba sisi ni nchi ya kujitegemea. Yeah.
Naam, sasa tuje katika taswira ama tujengee picha ya mwananchi wa kawaida. Kuna bidhaa ambazo tunazihofia kwamba zitaongezwa kama unga, mkate, maziwa, na ni bidhaa ambazo zinatumika kila siku katika matumizi ya kila siku. Je, mwananchi yule ambaye anapokea kiwango cha chini, unasema kuna wananchi ambao wanapokea kiwango cha chini ya $1 kwa siku, je, wataweza kumudu gharama hizi?
Hilo ni swali ambalo tungependa kwanza wenzetu serikalini walijibu. Ni kwamba tayari kuna watu wameumizwa na uchumi wetu hivi sasa, na tayari hatujaweza kupoesha hata kidogo, tunataka kuwaongezea tatizo lingine. Kwa hivyo wale wenzetu ambao wanapata labda chini ya $1 itakuwa vigumu sana kujaribu kuweza kuishi nchi hii, na ndio maana ninasema itakuwa vema kama tungeweza kujaribu kutuchelewesha swala hili, tujadiliane kidogo, alafu tuone ni nini hasa itakuwa sawa. Kwa hivi sasa tuko tayari hata kidogo.
Kauli yako ya mwisho, kwa sababu mwelekezi wangu anaambia muda unatupa kisogo, kwa viongozi na kwa serikali kwa ujumla, unawaambia nini?
Kauli yetu ni kwamba macho yetu yote iko kwenye bunge, wenzetu kwenye bunge tumeweza kukutana na wachache. Tunapenda kupongeza wale wabunge ambao wamejitolea kujaribu kuongea na wenzao. Kwanza tuone kama mjadala huu ama mswada huu uwekwe kando kidogo, tujaribu tutatue matatizo ambayo tulioko nayo hivi sasa.
Na ndugu Steven Mutogo, nasema shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Na tutajadili mengi zaidi yanayomhusu mwananchi. Na asante sana. Kumbuka basi tumekuwa tukijadiliana gharama kuu za maisha na vile vile tumekuwa tukijadili jinsi wananchi wa kawaida tutakavyoweza kumudu gharama katika bidhaa muhimu za kila siku.